Kuna madhara manne, kuna manufaa mawili. Ukiwa si mkweli, wakafasiri neno kaulan sadida, manake ya maneno yenye kuchunga mipaka ya sheria. Unajisemea hovyo tu. Mtu anamwita mke wake, hey, we demu njoo hapa. Ala, mke anamwita demu. Inaingia kilini? Nyaru, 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 we nyarunga, njoo hapa mbwa hii. Unahitaji hivyo. Mwite baby, baby njoo bibi. Mwite baby, hata kama mtu mzima mwite baby. Kuna majina mengi ya kumwita, mwite my honey, my carpet, my hoho, my sukari. Mwite majina ya kumlegeza, ama sio itaneni majina mazuri. Swalo ala nabi. Mwite mkewe majina laina na sio? Mungu mwenyewe anawaambia watu waende kwa, anamwambia ya Musa idhhab ila Firaun innahu tagha faqul lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakka yakhsha. Mungu anamtuma wewe mkewe mpenzi wako unamwita mbwa, wakati Mungu anamjua Firauni na Asha, ambaye anaenda akamwambia maneno laini. Mwenyambonda kena. Mara mwisho umebusiwa lini na mke wako? Hujui. Na kubusu ni sunna. Hajui amesuniwa amebusiwa lini. Msole Mtume Muhammad wa. Sasa nenda kampe maneno laina, na sio? Maneno ambayo yana mipaka yanazidi kuidumisha nini? Kaulan sadida, maneno yenye mipaka. Mwite mke maneno yenye mipaka. Maneno yako jamani, kuna maneno ya kumwambia mkewe, kuna maneno ya kumwambia shekhe huyu, kuna maneno ya kumwambia baba yako, kuna maneno ya kumwambia msela, kuna sio kila neno unaweza kumwambia mtu yote. Kuna mtu kutana oya, hiyo tayari imetoka eh. Unaweza kutana na shekhe mbaya, shekhe oya. Huyu vipi? Shekhe anamwambia asalamu alaykum. Tena kwa tawadhu ya hali ya juu, amesema. Shekhe vipi ustadhi mambo? Aya, huyu chizi hana mipaka huyu. Eh? Maneno ya kule kijiweni yaishie kijiweni. Huyu alisema yeye mwanasiasa. Maneno ya siasa yaishie kwenye siasa. Ya mke ya make kwenye nini? Mke mpe maneno yenye mipaka. Utadumisha nini? Lakini akasema la kwanza, faida ya kwanza, madhara ya kwanza, kwanza faida ya kwanza ukiwa mkweli. Nende haraka haraka sababu anazunguka zunguka. Faida ya kwanza ukiwa mkweli, anasema albarakatu fil kasbi. Ukiwa mkweli, mashaa ulama anasema albarakatu fil kasbi. Kwanza chumo lako unalofanya kama unafanya kazi, unapata chumo lako lenye baraka. Kama ni mkulima, mazao yatatoka. Kama ni watoto, watoto tazaa wema. Kama ni riziki itakuwa nzuri. Kama ni mambo yote yatakuwa mazuri. Jambo la kwanza albarakatu fil kasbi. Ukiwa mkweli, leo jamaa mimi sio mkweli. Ametuambia saa 4 kaja saa 6. Mkweli huyu? Sio mkweli. Ameanza kutudanganya mapema kabisa, anatufanyaje? Ili tumwache, tumemsamehe. La pili akasema annajatu fil makarihi, ukiwa mkweli utasalimika na chuki za watu. Faida ya kwanza, mkeo atakupenda sababu mkweli, watu watakupenda sababu mkweli, jamii inakupenda sababu mkweli. La pili, riziki yako itakuwa nyepesi. Hizi ni faida ulama wamesema. Lakini wanasema madhara manne. Ukiwa mwongo, almukhasamatu fil ijtimaiya wal usuriya, utakuwa ni migongano, utakuwa ni migogoro kila siku katika ukoo na makundi. Ukiwa leo wanasiasa wanatudanganya, leo watu wa serikali wanatudanganya, ambia tutawaleteni mtu wa maziwa tu mkilipa udiwani. Mbona hatuoni? Mambo yanaenda tu. Miaka 5 anafanyaje? Alafu anakuja kutuomba tena, anatudanganya tena. Almukhasamatu fil usuriyya wal ijtimaiya, mazio kunatokea migogoro. Sheikh, hawa jamaa unaona hawa, ukiwadanganya lazima kutokea migogoro. Ukiona imamu watu wanataka kumtoa msikitini, akamekosa ukweli. Huwezi kuwa mkweli alafu ukajiita mwadilifu. Ukiona ndoa inavurugika kati ya mke na mume, mmoja akawa sio mkweli, basi simu mwanamke, unaona jamaa anaenda kuoga bafuni, ana simu kwenye kaptula, ujue huyu sio mkweli, huyu sio mkweli. Au akipigiwa simu kwa mke wake, ngoja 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 ngoja, anaongea na hawara, huyu sio mkweli. Si unaongea hapa tu hivi, ukipigiwa simu na shekhe hapa unatoka nje? Akupigie shekhe wako utatoka nje? Ah, wife ngoja kidogo, ngoja. Kumbe anaenda kuongea na koloni lake. Sasa hiyo sasa mwanamke sasa, huyu mume wangu bwana hana wasi. Au mtu anakwenda kuoga bafuni, ana nini? Anaenda bafuni na simu. Na wanawake siku hizi wako shenzi mpaka saa 8 usiku. Wewe ukilala tena koroma yake alifungua simu hata kuicheki majina. Kuna majina huku yameandikwa hovyo, wanawake mwanamke ameandikwa Bedford, Karai, Beseni. Sasa huyu Beseni sema huyu mteja wa mabeseni huyu. Huyu sasa yaani majina ya hovyo. Huyu mwanaume sio mkweli. Na ndio maana ndoa nyingi mwanamke akija kugundua wewe sio mkweli, na yeye anakuwa sio mkweli. Mnaanza kudanganyana, mnazaa watoto sio wa kweli, biashara sio kweli, unaanza kuchukiwa. Almukhasamatu fi ijtimaiya wal usuria. Madhara ya pili, Akasema kawamo tinisari rijal, mkiwa si wa kweli Mungu atakusalitishieni, wanawake watawasimamia, nyinyi mtakuwa watu duni. Leo nyumba zote wasemaji ni wanawake. Sote hapa, wengine mko hapa mja hata kubusiwa ndo haramu. Msalimu Mtume Muhammad. Hivi bwana mkubwa Mtume Muhammad amesema alqiblatu thalatha, mabusu yako namna ngapi? Kuna busu la kwanza, busu la heshima, busu la huruma, busu la mahaba. Idha shtada almahaba yaskutu adhaba, mapenzi yakizidi chuki yenyewe inaondoka. Haya, penzi la busu la kwanza la huruma. La huruma ni lipi? Ni baba kumbusu mwanawe au babu kumbusu mjukuu wake. Anaye anabusu wapi? Shavu mbili, hapa na hapa. Hilo ni busu la huruma. Busu la heshima ni la mwanafunzi kumbusu shehe wake. Leo anatokea watu wasema busu haramu. Wewe ukoje? Shekhe nitakuwa busiwe wewe. Wewe mshamba ni wewe. Msalamu Muhammad. Eti shirki. Wewe unajua shirki kuna elimu gani? Maswahaba walimbusu bwana Mtume. Sio kumbusu, walibusu mpaka sahani aliyokula Mtume Muhammad. Msalamu Mtume Muhammad. Walibusu. Watu walibusu wakati Mtume. Mpaka maiti ya Mtume alibusiwa na Sayyidina nani? Kuna mtu anajua dini kuliko Umar na Abubakar. Sahani aliyokula Mtume maswahaba na ilamba. Wanapata nini? Wanapata wanatabaruku kwa sahani. Natoka ulikotoka tu kubusu shirki. Wewe kasome vizuri basi. Mswale Mtume Muhammad. Busu la pili la shekhe kumbusu mwanafunzi kumbusu shekhe wake, au kumbusu wali, au kumbusu mtu sharifu, au mtu mwema, si vibaya kumbusu. Akasema Mtume akaulizwa tubusu wapi? Ambia kwa shekhe busu hapa au hapa. Basi mikono yake. Mtoto shavu mbili hapa hapa. Je, mume kumbusu mke? Busu la mahaba ni busu la mke na mume. Tubusu wapi? Mkeo unapona kuna fawe gonga tu. Kama ni miguu yako inakupendeza gonga tu. Sasa utajua mwenyewe utabusu wapi. Mimi nazungumza na Uislamu, msalamu Muhammad. Je, haya nayapata wapi? Nenda katika Bukhari, Mtume alikuwa anabusu. Tena mtu alikuwa anabusu wake zake na huku anauzu. Anauzu wake zetu, niache, niache, mimi nauzu. Mtume anabusu akiwa anauzu. Anapita tena baadhi nisai anapita katika nyumba na busu na kwenda. Huyo ndio Mtume. Lakini ili umpate mwanamke tuna kitu kinaitwa ikhtaru zaujia. Kabla hujaoa chunguza mke wa kumfanyia haya. Sio unataka kumchukua mnadani. Mnadani manywele kama mpama huu. Huyu leo kuoa huyu amevaa t-shirt kama kipa wa Yanga huyu avai. Unachukua mwanamke gani huyu? Chukua mwanamke ndani ya madrasa. Watu wao wameoa hapa. Ndio maana leo haya myapati. Raha ya ndoa, Sheikh amesema, asemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfus azwaj litaskunu ilaiha. Tupate kutulia. Ni kila mwanamke anaweza kukutuliza? Kuna watu hapa wanatamani wamwache. Kakabu hapa shekhe. Mawada hakuna, raha hakuna, mwingine anakunywa kama mpaka saa 9 usiku. Utafikiri mlinzi. Anakuja analala na viatu, anatoka na viatu, kurupuka sasa. Mwanamke hampi raha. Alikosa iktaru zaujia. Kabla mjaoa, chukueni wanawake wenye sifa ya pili, kawamu nisai. Sifa ya pili, tukiwa si wa kweli, kawamu nisai ala rijali, wanawake watasimamia. Leo wamesimamia baada ya kukosa nini? Wamekwenda wenye manyumba haya, ndio wasemaji. Huenda huyu aliye hapa alipo hata ili koti labda hajafuliwa, anajivulia mwenyewe. Unakuta mwanaume anatembea na ndoo mbili, utafikia anamwagia nyanya, kumbe haheshimiwi. Hayapo haya. Leo wanawake tunawabembeleza, naomba si mke wangu nipikie chai, nifanyie kidogo basi. Mbea, mimi nimechoka bwana. Mwezi wa Ramadhani daku watu hapa walikuwa wanapika wenyewe, mwanamke kalala. Hayapo haya. La tatu akasemaje? Hubu nisaa dunia. Jambo lingine, wanawake watapenda dunia. Leo angalia wanawake wanavyojipamba. Mkewe akiwa nyumbani anavaa vibaya, anakwenda kwenye tunza, kwenye harusi, anapendeza, utafikiri noa mpya. Unaenda wapi wewe? Kuna jamaa mmoja alimuomba namba mke wake siku ya harusi kama leo. Ambia dada, samahani, naomba namba yako basi. Ambia nikupe namba mimi nipe bwana, uko vizuri. Basi ambia andika kaka, andika andika andika. Anapiga, ambia mbona wife, ambia ala. Mimi mwenyewe nashangaa niomba, ikaandika wife wake. Ndio wewe, inakuwaje leo hivi? Ambia kumbe unaombaga namba mume wangu. Tabia mbaya. Hebu jipambeni nyumbani. Tuko pamoja? Mwisho akasema kuthiratu talaqat, wanawake wakiwa ni wanaume si wengi, Mkiwa si wa kweli, talaka inafanyaje? Kuthira talaka, talaka zitafanyaje? Shekhe nikusie mambo matatu. La kwanza mche Mungu, la pili toa matumizi, la tatu kuwa na hikima. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Barakallahu.